OpoaTV, sauti ya wote.
Huu ndio upendo marafidafi.
Nikabidhi maiki kwa mchungaji aweze kuomba kwanza kwa ajili ya jambo hili, afu baadaye nitaeleza.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ni jioni njema iliyokubalika machoni pako ya kwamba siku ya leo tutakuwa katika viwanja hivi kwa ajili ya sherehe ya vijana wetu Baraka James pamoja na Magreth Patrick. Asante kwa sababu Mungu umetupa neema kufika katika viwanja hivi. Tunajiweka mikononi mwako tunapoanza sherehe yetu jioni ya leo. Neema yako Bwana ikatamie kusanyiko hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba, katamalaki utukufu na nguvu zako zikashuke mahali hapa na kila jambo likatendeke chini ya utukufu wa jina lako. Na kushukuru kwa kuwa upo hapa, kwa sababu ndivyo ulivyonena katika Mathayo ya kwamba walipo wawili watatu kwa jina la Yesu na uko hapo katikati yao. Asante kwa sababu katikati yetu jioni leo. Tumejiweka mikononi mwako tunapoanza hata tunapohitimisha chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.
Majina yangu naitwa Baraka James Kimafu.
Wangu kipenzi, my husband, naomba popote alipo awapungie mikono.
Basi naomba bwana harusi uweze kuchukua kisu pamoja na bi harusi. Kamateni kisu kwa pamoja.
OpoaTV, sauti ya wote.
Wazazi wa bwana harusi popote mlipo, naomba msimame. Wazazi wa bwana harusi, familia ya Joseph. Ni kitu kidogo lakini ni upendo. Anasema asanteni, mmenizalia handsome wa Kiha, nami nikakubali, na leo nimekuwa mke wa Jose. Vigelegele. Naomba uwapatie wazazi hiyo keki. Asante sana, anawashukuru wazazi wa Baraka kwa kumzalia HB wao na ameweza kumpata. DJ kuwarudishe. Bwana harusi anawashukuru wazazi. Anasema nyota yangu ilifunguka. Mungu anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Nina kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Makofi mengi kwa ajili ya bwana harusi. Asante sana DJ, warudishe, wape mkono wa pongezi.
OpoaTV, sauti ya wote.
Cheers kwa mara ya tatu, mwangalie usoni. Kumbuka mara ya kwanza unakutana naye ilikuwa wapi? Sherehe tunayo hatuna? Bibi harusi, kumbuka neno la kwanza ambalo Baraka alikwambia wakati hujamnywesha hiyo. Angalia basi, lakini Biblia inasema mke mwenye haya ni utukufu. Naomba sasa ugonge glasi. Twende kazi. Chwa. Angalia staili ya kumnywesha mwenzi wako ili kinywaji kishuke.